أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وكل شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Leo tunaendelea na somo letu la usulu thalatha, somo la 9. Anasema wadalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, na dalili ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, qauluhu ta'ala, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amewajilieni mtume kutokana na nafsi zenu. Yani Mwenyezi Mungu amemtuma mtume hali ya kuwa ni katika binadamu, sio katika majini wala malaika. Sababu angesema mambo anatuamrisha ni ya kimalaika malaika ya kijini, kaleta katika nafsi zetu sisi wanadamu. Azizun alayhi ma animtum, anapata tabu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo anapata mashaka katika mambo ambayo inawaumiza inawasumbua Waislamu. Anasema anna nabiyya yajibu almashaqqata wal adha fi ayi shay'in yadhurru au yusabbibu al'anata lilmu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata mashaka na shida na tabu kwa kitu chochote ambacho kinasababishia Waislamu madhara au al'anata. Al'anata ni mashaka wa shiddatin wa dharara, ni mashaka na shida na madhara inaingia tena yote kwa waumini. Ay annahu yash'uru bilhuzn, anakuwa katika hali ya huzuni, walqalqala shadid, na mtingishiko mkubwa, uweseko mkubwa, huzuni kubwa, tajahu ay masaibun au adhararin tuwajihi lmuslimin, ambayo inampata Waislamu masaib, matatizo, mashida, madhara ambayo zinapata Waislamu, anahuzunika Mtume. Wayarghabu lahum alkhair, Mtume anatakia, anawapupia wapate khair, walhidayah, na wapate uongofu. Kwa hiyo ma anintum harisun alaikum, harisun alaikum yani yash'ur shakhs shadidun alihtimam bil amr au dhu raghbatin qawiyatin fi, mwenye pupa kubwa sana ya kuwataka Waislamu awaone katika hali ambayo wanaona ni nzuri. Harisun alaikum bilmu'minina raufun rahim, ni mwenye pupa kubwa sana ya kuwataka kuona Waislamu katika hali ambayo ya kuridhisha kwa waumini ni raufun rahim. Na yeye kwa waumini Mtume swalla sallam ni mpole, na hii ndio sifa ya Muislamu. Unatakiwa kwa Waislamu wenzako uwe mpole. Ashiddahu alal kufar ruhamaun bainahum, Waislamu kwa Waislamu wanatakiwa wahurumiane wao kwa wao na kuwa ni wakali dhidi ya makafiri. Lakini leo sisi Waislamu sisi kwa sisi ni wakali wenyewe kwa wenyewe, kwa makafiri madhaifu sana. Surati Tauba aya 128. Wa maana shahadata anna Muhammad rasulullah, na maana ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, asema taatuhu fima amara, ni kumtii kwa yale yote aliyokuamrisha. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na pale ile hadithi inavyosema, anapowapeni mtume mfanye kadiri ya mwezavyo, masuala nawafil sunna. Sunna nazo zimegawanyika, ziko sehemu mbili, sunnatul muakkada na sunnatin ghairu muakkada. Zile muakkada pia unazifanya kama vile unavyofanya faradhi. Sasa Waislamu leo tusingetakiwa tunagombana, yaani neno la Mtume swalla salam kusema aliwaamrisha mfanye kwa kadiri mwezavyo, hili neno kwa kadiri mwezavyo, ina maana kuna sunna zingine hatuzifanyi. Sasa hili neno tu linatosha, wala ilikuwa itakiwa hata ile kullu bid'atun dhalala. Hili neno linatosha kwamba Waislamu hatutakiwi kuleta vitu vingine, kwa sababu yale Mtume aliyotupa yenyewe, kuna sunnatin muakada kwanza hatuzifanyi zote, alafu kuna zile ambazo ghairu muakada.
Sasa leo sisi Waislamu tusipigane. Wanaosema kuongeza vitu inafaa na wanaosema haifai, haina haja ya kugombana. Sisi tujiulize kwenye nafsi zetu tu, Waislamu wote pande mbili, tujiulize swali moja. Je, umemaliza sunna zote? Ukiwa umeweza kumaliza sunna zote, sasa hapo njoo sasa utuambie unatuongezea vitu kwenye dini, tutakusikiliza. Lakini kuanzia asubuhi unapoamka, dua za kusoma kutoka usingizini, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuomba ile Mungu amekuamsha kwa kheri katika wafu. Unatoka hapo unaswali kablia, unaleta adhkar mpaka swala asubuhi inafika, unaswali swala asubuhi, unaswali baadhia, unaswali ishraq, unaswali dhuha. Hizi suna zote kama Waislamu tutakuwa tunazifanya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu una muda wa kuzua kitu? Una muda wa kuleta cha kwako? Hakuna, wala tusingegombana. Tatizo yale mafundisho ya Mtume hatuna, sasa tunaanza kutengeneza za kwetu. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo anasema kumtii Mtume, kushuhudia kwamba Mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu, taatu fima amara, ni kumtii katika mambo aliyotuamrisha, wa tasdiqu fima akhbara, na kumsadikisha katika yale mambo aliyotupa habari, hususan mambo yanayokuja, mambo ni ghaibiyat. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujiweka mbali katika yale aliyokataza, wa zajar, wa an la yu'badu Allah illa bima shar'a, wa an la yu'bada Allahu illa bima shar'a, na tusiabudu chochote isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amefanya kisheria. Naye ndio Mtume atatuelekeza. Wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnas. Hii aya ingekuwa haipo mngezua wa anzalna ilaika dhikra, na tumekushia Mtume Muhammad dhikr, utajo Qur'an, litubayyina linnas, lamu sababia, ili iwe ni sababu ya wewe kuwabainishia watu ma nuzila ilaihim, katika yale ulioteremshiwa. Na yeye anasemaje? Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Anasema dalili salata wa zakata wa tafsiru tauhid, dalili ya kuswali na kutoa zaka, wa tafsiru tauhid, na tafsiri ya tauhid, qauluhu ta'ala wama umiru, na hatukuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa tumwabudu Mungu mmoja pekee, mukhlisina, kwa kumtakashia dini yeye, lahuddin, mukhlisina lahuddin, kwa kumtakashia dini, yani unafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu pekee, hakuna show off, hakuna riaa ili watu wakusifie upate sifa na nini. Hunafaan wa yuqimu salah, na msimamishe swala, wa yutu zaka, na mtoe zaka, wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini iliyokuwa iko sawasawa kabisa. Surat Al-Bayyina aya ya 5. Wa dalili siyam, na dalili ya kufunga, qauluhu ta'ala, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam. Kutiba bimaana ay furidha, mmefaradhishiwa. Si faradhi ya kawaida tu hivi, ni faradhi ya kiagreement ya maandiko. Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa kufungwa kimaandiko kati yenu nyinyi na Mwenyezi Mungu kama ambavyo ilivyofaradhishwa kwa kuandikiwa kufunga katika nyumati zilizopita, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Kwa hiyo purpose ya kufunga si kumwadhibu mwanadamu, bali ni kumfanya afanyaje, awe mcha Mungu. Surat al-Baqara aya 183. Wadalilu al-hajj qawluhu ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni kwa Mwenyezi Mungu, walillahi ala nnas, na kwa Mwenyezi Mungu juu ya watu, hijjul baiti, kuhiji nyumba yake tukufu, man istata'a ilayhi sabila, kwa wale wenye kuweza kuiendea njia. Waman kafara, na yote atakayekufuru, fa inna Allaha ghaniyyu 'anil alamin, basi atakayekufuru hakika Mwenyezi Mungu yuko mbali, yeye ni mkwasi kwa viumbe wake, yani hahitaji pesa zenu. Surat Al-Imran aya 97. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza somo la 9. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.